Tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kutoa hati fungani bondi ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua hivyo, wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 54.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni, sijui. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda.